Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Friday tumeamka na stories mob sana, na story kubwa unafahamu, usiku wa kuamkia leo ilifanyika listening part pale Slipway kwa ajili ya kuisikiliza EP ya kwanza ya Diamond Platnumz. Tumezipokea reaction tofauti tofauti kutoka kwa mastar, ukipita Instagram, lakini pia ukipita kwenye Insta stories za watu tofauti tofauti, ukipita pia kwenye WhatsApp status za washikaji sasa hivi, naamini pia utakuwa umekutana nayo sana. Umekutana na ngoma gani sana kwenye status ya mshikaji wako kwenye pitapita zako asubuhi hii hapa kutoka kwenye EP ya Diamond Platnumz? Washikaji wameshare sana. Niambie hapo kwenye uwanja wa comments sasa hivi, mimi nitaicheck na kupita nayo pia. Reaction ya H Baba pia ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi walikuwa wakivisubiri sana kuona atafanya nini. EP ya Diamond imetoka na ni moja kati ya watu ambao walikuwa pia wakipromote. Sasa H Baba anatuambia alipata matatizo kidogo. Reaction ya H Baba ni hii hapa, ameweza kushare video clip hii hapa, amemtuma mwanae atuambie kwamba kapata matatizo kidogo, so atashindwa kuweza kutoa dukuduku lake, na wengi wameandika kwenye comments ni kama anajipendekeza huku akikimbia kile ambacho anajipendekeza nacho. So amemtuma mshikaji aongee kwamba yeye hawezi kuongea. Sasa sijui alikuwa anataka kusema nini, lakini kwa mujibu wa maelezo ya mshikaji ambaye H Baba amemtuma na ameweza kuweka posti hiyo hapo kwenye ukurasa wake wa Instagram, mshikaji anatuambia H Baba amepata matatizo kidogo kwenye koo na alikuwa akila amekabwa na mwiba wa samaki. So H Baba ameweza kushare pia video clip hii hapa asubuhi ya leo akiwa hospitali na watoto wake, na ameisindikiza na caption, asanteni wanangu kwa kuja kuniona, japo sauti bado ila inaendelea vizuri kidogo. Wanangu wanatamani niongee ila sauti na kufungua mdomo ndio tatizo, maumivu ni noma. Mungu awabariki. Najua wanangu, akawataja. Mnataka kujua dingi lenu, naendelea poa. Asante watu wote kwa dua zenu. Dukuduku limekuwa tatizo. Insha Allah, namshukuru Mungu naendelea poa. Allah awabariki. So hiki ndicho ambacho ameweza kukishare H Baba kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na dukuduku. Watu wengi walihisi kwamba huenda atazungumza jambo fulani hivi siku ambayo Diamond ataachia EP yake ambayo ndo usiku wa kuamkia leo, na tayari leo ni tarehe 11 ambayo alitangaza hilo tamko. Hivi ndivyo ambavyo ameweza kufanya H Baba kupitia ukurasa wake wa Instagram. Reaction yake hii hapa mara baada ya EP ya Diamond Platnumz kuachiwa. Watu wengi walihisi kwamba huenda ataongea kitu, lakini ameishia kusema amekabwa na mwiba wa samaki, yuko hospitali akipatiwa matibabu na dukuduku limeshindwa kutoka. Ni dukuduku gani? Endelea kutufuatilia sisi. Mimi nitaendelea kukaa karibu na H Baba ili kuona kwamba nalisogeza hapa pia hilo dukuduku ambalo amekuwa akilizungumza huko kwenye mitandao ya kijamii bila kuliweka wazi ni lipi hasa. Asante kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia sisi kila siku, maoni yako ni muhimu sana, na asante pia kwa Wasafi Bet, DStv pamoja na Samsung pia.
Pole.
Safi, sijui za kwako.
Fanya tuone.
Bado. Ila hapa na wawili tu.
Fanya tuone.
Anachelewaga. Sema kwa vile anakuja na siku hizi wanachelewa.
Tuone ufungue. Ndio.
Na hapa yenyewe na wagonjwa wawili.
Tuone.
Sasa mimi akaangalia kama ameongezeka eh.
Fanya baba tuone.
Haya. Hataki. Agata alikuwepo, ila sijui kama ameondoka. Ngoja hadi nikamwangalie. Haya. Sheila anaendeleaje?
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.